So today I'm going to speak in English
Siku ya leo anadhania ataongea
because I really feel like the young people are getting a good start
kwa sababu anahisi ya kwamba vijana wanapata msimamo mwema
and we want to start them this year again.
na tunataka tuanzilishe vyema kabisa huu mwaka tena.
I am very encouraged
Moyo wangu umehimizwa sana
with what God is doing.
kwa yote ambayo Mungu anatenda.
It's been about a year,
Sasa ni karibu mwaka,
and I remember the pain that I felt as I said, I have to resign.
na nakumbuka kabisa ule uchungu nilisikia wakati nilifanya maamuzi ya kutoendelea kuwa mchungaji.
And my kids who are also hurting, they said, just go to another church.
Na tena watoto wangu ambao walikuwa wanaumia wakati huo wakaniambia enda tu kwa kanisa lingine.
But I knew there were people there that they were hurting just as I was hurting.
Lakini nilijua kulikuwa na watu wao huko walikuwa pia nao wanaumizwa kiroho vile nilikuwa pia naumia.
And I said, God will lead.
Nikasema Mungu atatuelekeza.
And as I left,
Na wakati nilitoka
she followed.
nilimuona Mama Priska hapa pia naye, yani punde si punde pia naye alichukua mizigo yake akamfuata nyuma tu pale.
Right behind me. Oh, hallelujah. God is good.
Mungu ni mwema.
This far, God has been faithful.
Umbali huu Mungu amekuwa mwaminifu.
God is good.
Mungu ni mwema.
To see you people here
Kuwaona nyinyi wote hapa
and the love you have for us,
na hata ule upendo mko nao kwetu, yani inasisimua roho.
it's so exciting. I want to say again what Mark told me.
Nataka tena niseme chenye Mark aliniambia.
When I came back, he met me the second, I think, no, the same day.
Wakati nilirudi, aliniona siku hiyo hiyo.
And he told me,
Akaniambia,
at Tumaini,
kwa Tumaini, kanisa la Tumaini,
you have what other people don't have.
mko na kile kitu chenye watu wengine hawana.
He said, there is something about Tumaini that he can't find in any other, he cannot find in any other church.
Alisema kuna kitu pale Tumaini ambacho sikipati makanisani mengine.
So God is good.
Kwa hivyo Mungu ni mwema.
Imana
Imana nziza.
Inziza. Imana Inziza.
Imana, God is good.
Hallelujah.
Amen.
Habari ya mwaka mpya. Hallelujah.
Happy New Year.
Ni vizuri kuwaona. Hallelujah.
It's good to see all of you. Praise the Lord.
Mungu ni mwema.
God is good.
Leo, today I want us to learn about the race, 2026 race.
Leo nataka tujifunze mbio za mwaka wa 26.
We will read in English, in Kiswahili, and in Kinyarwanda.
Tutasoma kwa Kiingereza, kwa Kiswahili na pia tutasoma kwa Kinyarwanda.
It is Hebrews chapter 12,
Tutasoma Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi wa 4.
verse 1 to 4. Esperanza, you have Kinyarwanda?
Esperance, tafadhali tutafutilie kwa Kinyarwanda.
Yes. Yeah, or is it Eta who is going to read? Is it you or Eta? Oh. So, let's talk about the race.
Wacha sasa tuanzie kwa hizi mbio.
And as we talk about the race, we'll talk about many other things.
Na tukiongelea hizi mbio tutaongelea pia mambo mengi.
So I will read in English first. Actually, I want a young person to read for me in English.
Kijana mmoja atatusomea kwa Kiingereza Hebrews 12.
Now that Benedict, today was your day,
Benedict, kwa vile leo ilikuwa siku yako
and next week is your week,
na tena wiki ijayo bado ni wewe wewe.
I think we should just let you read Hebrews chapter 12,
Wacha tukusaidie tena, soma Waebrania mlango wa 12
verse 1 to 4.
mstari wa kwanza wenee mpaka wa 4.
You go ahead.
Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us, looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith, who for the joy that is set before him endures the cross, despite the shame, and Is seated at the right hand of the throne of God. Consider him who endured from sinners such hostile against himself, so that you may not wear weary or faint-hearted. In the struggles against sin, you have not set
Resisted.
resistance to the point of shedding your blood.
Thank you. Thank you. Kiswahili
Kiswahili Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi 4, Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kiume wa kiti cha enzi cha Mungu.
12.
Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii na ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjaifanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi.
Asante. Amen. Esperanza.
Some mu izina rya Yesu. Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane haravuga 12.
12.
12 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane. Umutwe w'amagambo uravuga ngo kwihanganira ibitugerageza dukwiriye icyitegererezo cya Kristo. Nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo, twiyambure ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwe aho dutegekwa twihanganye, dutumbire Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari we udusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byanyu byamushyizweho imbere, ntiyita ku soni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Nuko muzirikane uwo wihanganiye ubwanzi bw'abanyabyaha bukomeye butyo kugira ngo mudacogora mukagwa isari mu mitima yanyu. Umurongo wa kane, mwebweho ntimugera aho mubasha mwebweho ntimugera aho muvusha amaraso mu ntambara murwanya ibyaha. Amen.
Amen. Rudia, go back to verse 1 again. Read verse 1 again.
Nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo, twiyambure ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwa aho dutegeka twihanganye. Amen.
Amen. So we're going to talk about the race.
Sasa tutaongelea kuhusu
You know, Kenyans are known for running.
Wakenya wanajulikana kwa kukimbia.
It used to be, used to be.
Ilikuwa
Nowadays, Ugandans are beginning not to be very nice to us. They're winning.
siku hizi wa Uganda pia wameanza kutuvamia kwa mbio.
It used to be long distance Kenyans, Kipchoge, Kip Keino, you know, those people.
Kitambo kidogo mbio zote za sakafuni hapo ndefu zilikuwa Wakenya. Kipchoge, Kip Keino wote walikuwa wanatangulia.
So when we came here for the first time in 2001,
Wakati tuliingia hapa wakati wa kwanza kabisa mwaka wa 2001,
We went to Iowa.
Tulikuwa kule Iowa.
And there was going to be a race.
Na tulikuwa na mbio.
So they heard a Kenyan was in town.
Walisikia ya kwamba Mkenya alikuwa amefika kule kwa town.
And they came to the door.
Wakaja mpaka kwa mlango.
And they said, "You come from Kenya?" I said, "Yes."
Kaniuliza, unatoka Kenya? Nikasema ndio.
They said, "You're running tomorrow." I said, "What?"
Wakasema kesho utakimbia. Nini?
I had not trained.
Hakuwa amewahi kutrain.
I am not a runner.
Hata hivyo yeye si mkimbiaji.
Most of the people who run come from the Kalenjin tribe.
Wale wanaokimbia huko Kenya wanatoka kwa tribe ya Wakalenjin.
As we play football and other things and sing.
Sisi tunacheza makandanda na vitu vingine, huwa tunaimba.
So they said, "You will run."
Lakini waliniambia utakimbia.
I said, "I can't." They said, "You will run."
Nikawaambia siwezi, lakini wakasema utakimbia.
I said, "I don't have shoes." They said, "We'll give you shoes."
Nikamsema hata sina viatu, wakasema viatu tutakupatia.
So in the morning, it was raining.
Asubuhi mvua ilikuwa inanyesha, walikuja kunichukua kutoka kwa nyumba, nikaambia utakimbia.
They came to pick me from the house. I was told to run. So I ran.
Sasa nikakimbia.
I ran for my country.
Nilikuwa nakimbilia nchi yangu.
I don't know what happened, but I won in my class.
Sijui nini ilifanyika, lakini kwa kiwango changu nilitimu pale, nikakuwa
It was a race.
tulikimbia.
So what's a race?
Sasa kimbio ni nini?
A race is where they say you will start from here
Yaani haya makimbizi ni yale yenye wanasema utaanzia hapa na utamalizia kule.
and you will end there. And if you end there
Na ukimalizia kule na umemaliza ile kimbio,
and you finish the race, you receive a certificate.
utapewa shahada.
Now, there are different types of races.
Na kuna mbio tofauti.
100 meters, very short.
Kuna ile ya masafa mafupi ya 100, ukienda pale yaani unatimua kabisa.
You go out there, you take off. And in less than a second, less than a minute,
Kabla hata dakika imalizike,
I think it's 10 second is the, no, 9 second is the world record.
ni kama sekunde ya karibu sekunde 8 utakuwa umemaliza na unapata mamilioni ya pesa.
No, 8 second, 8 second. You're done. And you get millions. And then there's another one.
Lakini kuna zingine
It's called 110 hurdles.
inaitwa 110 vizuizi.
So you run and jump, you run and jump.
Yaani unakimbia na unaruka kizuizi, unakimbia unaruka, unakimbia unaruka kizuizi.
You run and jump. If those things fall down,
Hivyo vizuizi vikianguka,
several of them you're disqualified.
vitu hivyo vizuizi vingi vikianguka, basi unatolewa kwa hiyo race.
And then there's another one.
Alafu kuna ingine inaitwa masafa ya mita 200, unaenda.
It's called 200 meters. You run around. Then there's another one called steeplechase.
Alafu kuna ingine unaita steeplechase.
You run and fall into the water. You run and fall into the water.
Unakimbia unarukia maji, unakimbia unaruka ndani ya maji.
So those are races.
Hizo zote ni mbio.
So the Bible says
Sasa Biblia inasema
that there is a race
kuko na mbio
that is set
yenye imeandaliwa kwako tu binafsi, wewe binafsi.
for you. For you. It's like God has marked
Yaani ni kama Mungu amepima akasema, wewe Fideli, hii ndiyo mbio yako.
and said, Fidel, this is your race. In 2026,
Yaani mwaka huu wa 26,
you will run from here, Fidel,
Fidel, wewe utaanzia hapa na utakimbia mpaka mahali hapa,
and you will run up to here. And there is hurdles between here.
na katikati hapa kuko pia na vizuizi.
That's your race, Fidel.
Anasema Fidel, hii ndiyo yako.
Yours is 200 meters.
Yako pengine ni ya masafa 200.
But you, Olivia,
Lakini wewe Olivia, amesema hii siyo mbio yako.
this is not yours. Yours is 100.
Wewe pengine ni ya masafa 100, na utakimbia kutoka hapa na utafika mpaka hapa.
And you will run from here and you'll get here. And he says, Mama Verin,
Na anasema na wewe Mama Verin, yako ni tofauti.
yours is different. Yours is long.
Yako pengine ni mrefu.
And you will run and you will fall into the water and you will stand up and you will run again and you will fall into the water.
Utakimbia, utaingia ndani ya maji, tena utasimama, tena utakimbia, tena utatumbukia ndani ya maji.
So the race has been set.
Sasa kila mmoja wetu mbio zetu zimeshaandaliwa.
You are not the one choosing the race.
Sio wewe unaandaa hiyo mbio.
God has chosen the race for you.
Mungu amekuchagulia kimbilio lako.
So go back to verse 1.
Sasa turudie pale mstari wa kwanza.
Wherefore, seeing also ye are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Kuna watu wengine hapa
There are some people here,
mbio zao ni rahisi sana.
their race is very easy.
Wao wanakimbia tu,
They just run.
hawana vizuizi,
They don't have any hurdles.
hawajawahi kuwa wagonjwa, hawajawahi kupata shida.
They've never been sick. They've never gone through troubles.
Wanaamka asubuhi, kila kitu ni sawa sawa, shwari kabisa.
They get up in the morning. Everything seems to just be okay. Everything is just lined up.
Mbio zao ni rahisi kabisa.
Their race is somehow easy.
Mungu amewachagulia hiyo.
God has chosen that for them.
Kuna watu wengine hapa
There are other people right here.
mbio zao ni ngumu.
They have difficult races.
Wiki hii ni wagonjwa,
This week they are unwell.
wanaenda kwa daktari, wanapona.
They go to the doctor. They get well.
Wiki ijayo ni wagonjwa.
Next week they are unwell again.
Hizo ni mbio Mungu amewachagulia.
Those are races that God has chosen for them.
Ukiwaangalia unashangaa, huyu dada
If you look at them, sometimes you wonder, man, this sister here, how does she go through life?
anafanyaje? Kumbe Mungu amempatia nguvu za ndani
But God has given them deep strength within.
ambazo ukimwona huyu dada unamuona ni kweli ni huyu tu,
Because if you look at them, they are just normal people.
lakini ndani mwao kuna nguvu za Mungu.
But deep within them, there is a well of God's power.
Wanapitia mambo magumu,
They go through very difficult moments.
lakini ukikutana na yeye anakuambia Bwana asifiwe,
But if you meet them, they still tell you, praise the Lord.
kwa sababu Mungu amempatia nguvu,
Because God has infused them with strength.
amewachagulia mbio.
He has chosen a race for them.
Kuna wengine mbio zao ni fupi kabisa.
And there are some of us or some people whose races are extremely short.
Anazaliwa leo
They are born today.
na hiyo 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 siku
That very day, they die.
anakufa. Sasa unashangaa kwa nini?
Sometimes you wonder why.
Kwa nini huyu mtoto alizaliwa
Why was this child born?
hata hatujajua jina lake,
We don't even remember their name, but they're already dead.
amekufa? Mbio zao zilikuwa za sekunde kidogo tu.
Their race was only for a few seconds.
Kuna wengine mbio zao ni masafa mafupi.
There are others who have very short races.
Yesu alikuwa na mbio zake miaka 33 akakufa.
Christ's race took only 33 years and then he was dead.
Musa alikuwa na miaka 120 ndio akakufa.
But Moses lived for 120 years before he died.
Mbio zake zilikuwa ndefu.
His race was longer.
Lakini Yesu
But Christ
alichaguliwa tu miaka 33.
was only set for 33 years.
Mungu akamwambia, ni kutoka hapa
And God told him, you begin over here, and by the time you get to this point, you'll have completed then all your journey.
ukifika pale utakuwa umemaliza mambo yako. Kuja, kuja.
Come home.
Hata Yohana Mbatizaji
Even John the Baptist was very short.
ilikuwa fupi tu. Kwa hivyo leo hatutamaliza leo. Leo nataka tujifunze juu ya mbio.
So even though we may not complete the lesson, but I would like us to look at different races.
Nataka ujue kwamba Mungu anakupenda.
First, I would like you to know that God loves you.
Na chochote unachopitia leo
And whatever you're going through today, God knows.
Mungu anajua. Na kwa sababu Mungu anajua,
And because God knows it,
atakupatia nguvu za kuishi.
He's going to give you the power, the strength to live.
Kama wewe ni mgonjwa na umeomba na Mungu hajakuponya, anajua, atakusaidia.
If you are sick and you've prayed, God has not healed you yet. He knows. He will help you.
Kama kuna hitaji moyoni mwako,
If there is a very deep-seated need within your heart, you have prayed, but He said, just wait.
umeomba Mungu na amesema ngoja kwanza, Anajua ni kwa nini.
He knows why.
Amekupangia mambo mazuri.
He has good plans for you.
Mbio ambazo Mungu amekuchagulia.
Though that is part of the race that God has chosen for you.
Kuna wengine wanaolewa, lakini katika mbio zao Mungu anasema wewe sitakupatia watoto.
There are some of us, they get married, but within the race, God says, I will not give you children.
Kwa hivyo wanakimbia mbio zao,
So they run their race,
hawana watoto,
but they don't have any children.
hana shida yoyote kimwili,
They don't have any physical problem, but God has just decided,
lakini Mungu ameamua tu, wewe sitakupatia watoto.
for you, I won't bless you with children.
Na kuna wengine nasema
And there are some whom God says, I will only give you boys.
wewe nitakupatia wanaume peke yake, na wewe nitakupatia wasichana peke yake.
And others, he says, I'll only bless you with girls.
Ni Mungu anaamua.
It is God who decides.
Hakuna mtu anaweza kutengeneza mtoto
There's nobody who can create a child.
isipokuwa Mungu akutengenezea mtoto, hauwezi.
Unless God creates a child for you, you can't.
Kwa hivyo Mungu anapanga,
So God plans everything.
na hiyo ni mbio za kila mmoja wetu.
And that is part of everybody's race.
Sasa nataka tuangalie neno moja tu leo.
So I would like us to focus on one word today.
Anasema kwamba kwa sababu tumezingirwa na mashahidi wengi.
He says, because we are compassed by a cloud of witnesses.
Sijui nasemaje Kinyarwanda hiyo sentence ya kwanza.
Kinyarwanda, what does it say? The very first sentence of verse 1.
Nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo, twiyambure ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwe aho dutegekwa twihanganye. Amen.
Before kuinyambure, kuinyambure means we lay aside, si ndio? Kuinyambure ni kutoa vitu, eh? Kabla ya hapo inasema kuna watu wengi wanatuangalia namna hivyo. Mashahidi, witnesses. Wherefore we are, eh?
The first line.
Nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo.
Yeah.
Kichuchu cha abahamia. Kwa hivyo kuna watu wanakuangalia wewe sasa hivi.
So there are people who are looking to you today.
Angalia kama uko kwa stadium
It's like you're in a stadium.
unataka kukimbia, wanasema on your marks, na sisi tumekuja.
You are ready to run. They tell you, get onto your marks. And all of us have come.
Let's say you're running for Spartanburg High.
Let's say you are, wacha tuseme pengine unakimbilia shule ya Spartanburg.
So you've said, Pastor, my race is tomorrow.
Sasa unaniambia mchungaji, mbio yangu ni kesho.
I say, I'm coming.
Na nasema nakuja.
So I am there.
Sasa niko pale.
I've come to watch you and to cheer for you.
Nimekuja kushuhudia na tena nimekuja kukuhimiza.
And your race is 100 meters.
Na wewe uko na masafa ya 100 tu.
So we are all there.
Sasa sisi sote tuko pale.
Tumaini Church is there.
Tumaini, kanisa la Tumaini, tumekuja kukuona.
We are there to cheer you.
Tunataka kukuhimiza.
And you're running.
Tunataka tukikushangilia ukikimbia.
So that's what the Bible says.
Hivi ndio Biblia inasema.
So I want us to look at the word witnesses. Who are these witnesses?
Sasa nataka tuangalie neno mashahidi. Hawa mashahidi ni akina nani?
Now, you young people, we gave you Bibles.
Nyinyi wa vijana tuliwapa Biblia.
You need to understand when the words, every word in the Bible is inspired.
Nataka muelewe ya kwamba kila neno ambalo liko kwa Biblia limepewa pumzi ya Mungu.
Okay, look in your Bible. The first word is wherefore or therefore. Is that right? Verse 12. Is that what it is?
Nataka mtazame kwa Biblia muone neno la kwanza linasema basi.
Is that right? What does that mean in English? If I was saying something that said therefore, what does that mean?
You made a previous statement and
Exactly. I made a previous one.
Nikisema basi inamaanisha ya kwamba nilikuwa nimeongea mambo mengine hapo mwanzo kwanza.
So I was talking about something, isn't it? Now I'm saying therefore. So that means we have to go back to chapter 11.
Yaani nilikuwa naongelea kitu fulani, sasa nasema basi. Kwa hivyo inamaanisha mpaka lazima turudi pale nyuma tuone alikuwa amesema nini.
So the witnesses are in chapter 11.
Hawa mashahidi wako kwa mlango wa 11 wa Waebrania.
And these witnesses are the heroes of faith.
Na hawa mashahidi ni hawa ambao wamekuwa shujaa wa imani.
They have been listed in chapter 11.
Wote wameorodheshwa hapo kwa mlango wa 11.
Elijah,
Elisha, Eliya, Yoshua, Musa,
Joshua, Moses, Isaac,
Isaka, Jacobo.
Jacob. Those are the heroes of faith.
Hao wote ni mashujaa wa imani.
So these are the people who are cheering you.
Hawa ndio wale miongoni mwa wale wanakushuhudia na kushangilia.
They have lived this life
Yaani wametembea hizi njia
and now they are watching.
na sasa wanaangalia.
As we're here praying,
Vile tuko hapa tunaomba, hao wanatutazama na hao wanatuhimiza, wanatushangilia.
they are watching and cheering us. So I want us to talk about these witnesses.
Nataka tuongelee hawa mashahidi.
These witnesses that surround me,
Hawa mashahidi ambao wananizingira walikuwa namna gani?
how are they like? Musa alikuwaje?
Yaani huyu Musa alikuwa mtu wa aina gani?
That's what we want to talk about.
Hivyo ndio nataka tuongelee.
So they are divided into two.
Sasa wamegawanyika kwa vikundi viwili.
They are the heroes of faith who did wonderful things.
Kuna wale shujaa wa imani ambao walifanya mambo maajabu mazuri.
Promise, I need you to read for me chapter 11, verse 33 to 35.
Promise, tafadhali tufungulie Waebrania 11 utusomee mlango wa 35, 3 hadi 5.
Who through faith conquered kingdoms, enforced justice, obtained promises, stopped the mouths of lions, conquered power, fire, escaped the edge of the sword, were made strong out of weakness, became mighty in the war, put forth armies to fight. Women received back their dead by resurrection. Some were tortured, refusing to accept release, so that they might rise again to a better life.
Thank you.
Ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka kwa makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
So think about it, Emmanuel.
Sasa nataka kama wewe Emmanuel ufikirie.
Sasa Mungu anapokuangalia,
Yaani Mungu, when God looks at you,
anasema Emmanuel,
he says, Emmanuel,
si wewe nimekupeleka Spartanburg
Emmanuel, I have taken you to Spartanburg and I have planned everything for you.
na nimekupangia mambo yako. Nataka utembee namna hivi, namna hivi, namna hivi.
This is the way I would like you to walk.
Na unapoanza kutembea, Musa anasimama,
And when you begin walking, Moses stands up.
Paulo anasimama,
Paul also gets up.
Isaka anasimama.
Isaac stands up.
Wanasema Emmanuel ameanza,
And they say, Emmanuel has started the journey.
tumshangilie.
Let us cheer him on.
Hasa asubuhi walikushangilia,
So this morning they were cheering you on.
mchana watakuwa pamoja na wewe
During the day they will be with you.
wakikushangilia.
They will be cheering you.
Hawa ndio wanakuangalia
These are the witnesses who are looking at you.
kwa sababu washapita hizi njia,
Because they have already walked through the same path.
na hawa ndio unaangalia ukisema, Mungu nipatie nguvu jinsi ulipatia Musa,
And these are the same ones you're looking up to, telling God, Lord, encourage me or give me strength just the way you empowered so-and-so.
nipatie nguvu niombe kama vile Eliya aliomba,
God, strengthen me to pray the way Elijah prayed.
kwa sababu Eliya alikuwa tu kama mtu kama mimi tu,
Because Elijah was a man of like passions like us.
alikuwa na shida tu kama mimi, alikuwa anaogopa tu kama mimi.
He had problems like us. He was fearful like us.
Kwa hivyo nisaidie.
So Lord, help me.
Sasa katika kitabu cha Yakobo, James chapter 5.
So in the book of James chapter 5, Yakobo,
If you're in Hebrews, just move to the next book. That'll be James.
ukiwa kwa Ibrania enda tu mbele, kile kitabu kifatacho ni Yakobo.
Esperance, I want you to read that also. James chapter 5. Just go to the next book. James chapter 5, verse 17.
Esperance, tafadhali tusomee Yakobo mlango wa 5 mstari wa 17.
I will read in English first.
Atasoma kwa Kiingereza kwanza.
Elijah was a man subject to like passion as we are, and he prayed earnestly that it might not rain. And it rained not on the earth by the space of 3 and 6 months.
And he prayed again, and the heavens gave rain, and the earth brought forth her fruit.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikawa na matunda yake.
Esperanza?
Some mu izina rya Yesu. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa, imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabwo. Bene data, ntihagire umuntu muri mwe uyoba avuye mu kuri, undi akamuyobora. Tugeze kuri 20. Oya.
Mm-hmm.
19.
Oh, 18. That's good. That's good. So Elijah was just like me.
Sasa tunaona Eliya alikuwa tu kama sisi.
You know, one time Elijah prayed for fire to come from heaven and burn the sacrifice.
Unajua kuna wakati Elijah pia aliomba moto utoke mbinguni ukakule dhabihu.
And then in chapter 19 of 2 Kings,
Na ukiangalia Wafalme wa Pili mlango wa 19,
Jezebel told him, I'm going to kill you.
Jezebel akamwambia nitakuua.
Now, this is a man who had just called fire from heaven.
Huyu ndio yule mume ambaye alikuwa ameitisha moto kutoka mbinguni, lakini aliogopa akatoroka.
And he was afraid. And he ran away. Imagine.
Hebu fikiria.
He said, God sent fire,
Alisema Mungu tuma moto,
and God sent fire.
na Mungu akatuma moto.
But when the woman said, I'm going to kill you,
Lakini wakati mwanamke alimwambia nitakuua, alitoroka mbio.
he ran away. So he was just like me.
Alikuwa kama tu mimi.
Sometimes I'm courageous.
Kuna wakati mimi ni mjasiri, lakini kuna wakati mwingine mimi nina uoga.
Sometimes I'm afraid. So the Bible says, this is one of the people cheering me.
Sasa Biblia inasema huyu ni mmoja wale ambao wanatushangilia.
So sometimes you will find una nguvu,
So wakati mwingine utapata uko na nguvu.
una imani.
You have a lot of
Sema mimi najua Mungu atafanya hivi.
the days you'll be like, I know God will do this for me.
Na unaomba na Mungu anafanya.
You pray and God actually works it out for you.
Na kuna wakati mwingine unashushwa moyo sana.
But there will be other times when you are very discouraged.
Hauna nguvu.
You have no power.
Umechoka.
You are tired.
Lakini Mungu anakupatia nguvu.
But God strengthens you.
Kwa hivyo mwaka huu
So this year,
amekupangia mambo mengi.
God has many plans for you.
Na kuna wale ambao hatutafika pale. Kuna wale ambao walikuwa na imani lakini imani yao haikuonekana ni kama inaonekana.
But there are also those who had a lot of faith, but yet we are never sure that as though they had that faith.
So let me put it this way. It's not that they didn't believe God, they believed God.
Wacha nieleze hivyo, sio ya kwamba hawakumwamini Mungu, walimwamini.
But God did not do what they asked them to do.
Lakini Mungu hakutenda vile walikuwa wanatarajia atatenda.
I am saying this to you.
Nataka nikueleze hivi.
The fact that sometimes you pray and nothing happens,
Ukiomba na wakati mwingine hakuna chochote kinaonekana ni kama kinafanyika, haimaanishi ya kwamba hauna imani.
it doesn't mean you don't have faith. The fact that you pray for healing and you don't get healed,
Wakati unaomba upate uponyaji lakini uponyaji haufiki,
it doesn't mean that you don't have faith.
haimaanishi ya kwamba hauna imani.
God may have just said no.
Huenda Mungu amesema tu kwa wakati huo hapana.
I don't want you to think everything you ask God is going to give it to you, give it to you. No.
Sitaki ufikirie ya kwamba ukiombea chochote kile Mungu naye atakupatia.
There's sometimes God allows you to go through pain and sickness and trouble.
Kuna wakati Mungu anakukubalia upitie machungu, upitie ugonjwa, upitie matatizo
for his glory.
ili apate utukufu.
Hallelujah.
Amen.
And we need to know that's just how God does his things.
Na ni vizuri tuelewe ya kwamba hivyo ndivyo Mungu wakati mwingine anafanya tu kazi zake.
So as you begin to know him more and more this year,
Na wakati huu ukiendelea kumjua zaidi na zaidi huu mwaka,
I want you to say, I am going to run the race God has given me,
nataka ukubali na kusema ya kwamba nitakimbia ile mbio ambayo Mungu amenipangilia na nitampenda,
and I will love him whatever happens.
Haitajalisha nini kitafanyika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's stand up.
Hebu tusimame pamoja.
Nataka tuchukue muda tu sisi wenyewe
I would like us to take a moment
tuombee mwaka huu.
so that we can pray for this year.
Wewe peke yako,
Just you alone.
zungumza tu na Mungu.
Take time and talk to God.
Mwambie asante kwa mwaka huu.
Tell him thank you for this year.
Mwambie akupatie nguvu
Tell him to give you strength
ya kuishi mwaka huu
to live through this year, that you may follow him.
na kumfuata. Nataka nikupatie muda kidogo tu,
I want to give you some moment
zungumza na Bwana.
so that you can talk with God.
Asante Baba, asante Yesu, asante maana wewe ni Bwana. Asante kwa mwaka huu Bwana, asante kwa sababu unatujua wewe ni Mungu mwema. Baba, asante, asante Kristo kwa kutufikisha mwaka huu. Tupatie nguvu, tukufate, tukusikie Bwana. Wewe ni Mungu mwenye rehema, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa mwaka huu wa 26, utusaidie Bwana, tukufate. Asante kwa watoto wetu, asante kwa jamii zetu. Wewe ni Bwana, ndio ambazo umetuchagulia Bwana, utupatie nguvu tuishi. Oh Mungu wetu wa rehema, tusaidie Baba, tukufate. Wewe ni Mungu mwenye rehema. Asante Baba, bila wewe hatuwezi, hatutaweza Januari, hatutaweza Februari, hatujaweza chochote. Baba, tunaomba tusaidie. Oh Baba wa rehema, Baba tusaidie. Wewe ni Mungu wa rehema. Asante kwa mwaka huu, tuondolee magonjwa, tuondolee ajali, tuondolee yaliyo maovu. Baba, wewe ni neema, wewe ni Bwana. Asante Baba, tunakupenda. Tukumbuke Bwana, kikazi, kimasomo Baba, na mahitaji mengine, utatembea na sisi mwaka huu. Tutembelee Baba, tutembelee mwaka huu. Oh Baba, tukumbuke kama kanisa. Asante kwa baraka zako, asante kwa wema wako Bwana. Oh, wewe ni mwenye rehema. Haleluya! Asante Baba, wewe unaweza, unaweza Baba. Asante, tunakutegemea, tunakutegemea Bwana, tunakutegemea Yesu. Asante Baba, unaweza, utusaidie Bwana. Asante Yesu. Baba, tunakupenda.
Lord, we love you.
Asante kwa jamii ya Tumaini.
Thank you for Tumaini Church family.
Asante kwa wamama.
Thank you for the women.
Baba, wabariki wamama.
Lord, bless the women.
Unajua jinsi wanakupenda, jinsi wanajitolea.
Lord, you know how they love you, how they give themselves.
Mungu wasaidie, wakumbuke nyumbani mwao na mahitaji yao na watoto wao.
Lord, help them. Oh, remember their families. Remember their need and their children.
Kumbuka wa baba.
Lord, remember the men.
Mungu wasaidie, Wana mahitaji yao ambao wanaomba.
Lord, help them. They have their own special needs which we are praying.
Mungu wasaidie, wasimamie.
Lord, stand for them.
Asante kwa vijana wetu, wamekuwa baraka sana kwa kanisa hili.
Lord, thank you for our youth. They have been a big blessing to this church. We pray for them.
Tunawaombea Mungu, wanapoenda kazini, wanapoenda shuleni, wabarikiwe, kuwe na tofauti katika maishani mwao.
Lord, as they go to work, as they go to school, Lord, may they be blessed. May there be a difference in their lives.
Baba, tusaidie mwaka huu tunawike.
Lord, help us. This week, this year may you shine on us.
Baba, tupate kuonekana
Lord, may you lift us up that we may be seen in your word.
katika neno lako. Jidhihirishe katika kanisa hili, kwa sababu wewe ni Bwana.
Show yourself in this church because you're God.
Tunakupenda, tunakushukuru.
Lord, we love you. We lift you up.
Ni katika Kristo tumeomba, amen.
In Christ's name we pray. Amen.